Chokea ukaika ya uwanja hali yaho anatambaza pore pore, anapiga kwa Fabinho. Fabinho naza nao anapiga fresh kuku pembeni kujaribu kumtafuta bila shaka jamaa wangu huyu ambaye ni Boza Cross, lakini bado jezi namba 10 nafunga wa timu ya Liverpool ambaye ni Kat Jones, lakini bado. Haya, dakika ni 63 ya mzazigo. Nafikiri Magwaya inabidi nikupe kapasi kaka, maana za kuira dakika 3 njakalana mala nipate bao lakini kafikalire.
Bila shaka. Haya, zishindwa bila shaka, lakini nafikiri tabu ambazo Barisa unaangazia ndio ambazo zinahulafia mabao hapa. Yaani tabu ambazo zina Barisa anajaribu kuangazia ndio ambazo zinasababisha hakuna magoli, kwa sababu wewe ukicheza mpira wa kufunga uwanja, hutaki kutoka, huwapi nafasi wenzako kukufunga na wewe vile vile kupata goli huwa unless upate bahati. Huwa yani mpira uko hivyo. Na utamu wa mpira ni kufungana.
Utamu wa mpira ni pasi, magoli ni ziada. Sasa hivi pale sikudanganywa, wakaanza kupiga mpira wa pasi, gonga nipe, gonga nikupe, shemeji nione raha. Kila mtu atafurahi hapo.
Kweli.
Alafu ile ziada unaona watu wanasherehekea ni yale magoli kupatikana. Lakini ukiangalia sasa hivi, angalia tena Leicester City, ni kama wameambiwa fall back, wamerudi tena vile vile walivyokuwa wakicheza kipindi cha kwanza, wamerudi tena kucheza mpira ule ule wa kukaba, ambapo hiyo inakupa kutafuta nguvu nyingi za kutoka kupanda kwako ufike mbele.
Kabisa. Kipindi cha kwanza.
Angalia wamefunguka, lakini hakuna mahali watakakokwenda kwa sababu mbele hakuna watu.
Ndo hivyo, ndo mambo yalivyo.
Kabisa kabisa. Kweli utamu wa mchezo pasi, lakini mmeoana mwaka ni watatu huu, hakuna mtoto yalia ndani. Majirani lazima tuanze kuzungumza hata kama hayatuhusu.
Ndio umbea huo. Huo ndio umbea sasa.
Sasa wajua yanatuhusu hivyo hivyo, yanatuhusu. Tunahitaji tuone walioana kweli, lakini sasa hii tuko yani wajua mtoto ni evidence kwamba nyinyi wawili ni wapenzi.
Nyinyi msimshakula biriani. Yameisha.
Inatuuma.
Mlialikwa, kadi ulipewa, ukaja ukala biriani la watu, ama kama ni buffet zile, yako yameisha.
Alafu siku hizi watu wamekosa subra, hata baada ya miezi minne tu wasikia tayari watu wameanza kuongea.
Ana
Nilijua mimi hayo hajiwezi wale.
hajashikwa, hakuna.
Haya. Madison. Haya, anaanza kwa Uzu Saidi. Unaiha ana Leicester lakini anayaza. Mo Salah pata nafasi, piga vibunda vya peho. Anapata nafasi Sadio Mane kwa Galusa, Mo Salah! What a goal! What a super goal here from Mo Salah. Zuwa karizi bwana Lungo, kudzecha kudzigazana, kudzecha kudzecha. Nicho kizungumkuti cha serikali ya Kenya. Mudide wa Rais William Samoei Ruto yunamba kukala serikali ya Jubilee yihenda maendeleo mutsana usiku nambari Kongo yigwirwa ni vitswa kwa sababu ya handshake, lakini bomuwe bosi wa kwakwe unamwamba keep quiet or go home. Nani?
Barisa, sakasaka ya sana ina hatimaye inazaa hiyo.
Ndio ile hapo kwamba angalia na wachezaji wangapi ambao kwamba wako kwenye kisanduku wanajaribu kulinda.
Hebu cheki sigi ya Fabinho.
Nilikwambia wakijilinda sana kipindi cha pili, hawa jamaa watatafuta namna yote ya kuweza kupata goli, na hilo ndilo ambalo kwamba limetokea. Wamejikusanya katikati, yule jamaa kile kisigino hakutaka kukipiga, ameangalia, ameguka, touch ikaenda kumwangukia Mo Salah. Mo Salah akaangalia kipa amesimama wapi, wachezaji wamemziba, akaipiga far end, bas ikazaa goli. Hakuna kitu chengine ambacho kwamba amekifanya, na sasa wanaweza wakapigwa hata la pili.
Yaani amechukua akaweka wa. Lakini Fabinho amecheza mchezo ambao ni wa hali ya juu, kwa sababu sidhani kama kuna mchezaji mwingine kama ingekuwa nafasi yake ya kufanya yale ambayo ameyafanya Fabinho kubadilika pale, maana wale jamaa wametegemea Fabinho atapiga, lakini jamaa yani
Ndo maana Barisa alikuwa anasema hawa jamaa walikuwa wanaangalia mtu mmoja. Walikuwa wanaangalia mtu mmoja.
Huyu Spice anasema nini?
Spice bana, itabidi nikukanyagie waya bana. Game yenu kesho bana.
Nini ananiambia ati Rashford pia anaviweza vile. Rashford anaweza kupiga ile touch kweli?
Labda Rashford mwingine.
Wajua tukimtaja taja Rashford, kuna mtu yuko upande wa pili huko atakuja mbio sana hapo.
Wajua ako production kule anaweza tuzimia kule kule. Tutangaze hapa kumbe hatuendi hewani. Tunajisikiza. Haya. Haya, nafasi nyingine anaipata Liverpool. Firmino cheza na Thiago Alcantara, anarusha kahiri ye jamaa wehu Mo Salah. Mo Salah unabisha, unatisha, unaleva pasi kahiri kwa Sadio Mane, lakini anagaluzirana jamaa kwangu goalkeeper wa Leicester unabala ngoma, na inabidi unaanza pole pole. Cheza nani? Jezi namba 11 bila shaka, Albrighton anauza katikati, cheza na Soyuncu. Soyuncu na chakula ndidi. Haya, analaza pasi pratu mkono wa Kuria Pereira. Pereira anagaluza, cheza na Tielemans. Tielemans unauza nyuma kahiri chakula Soyuncu. Soyuncu na reha mbere baba, cheza na Maddison. Haya, anagaluza yuno na yaza ni yani, bila shaka ni Amalei. Jezi namba 18, unamwiha kwa jina re izo Daniel Amatei. Yani jamaa wa kuzinirwa ukimdosa nona yaza yaza kutei kuku Kenya kishenge na kwamba ni kunwa uki. Haya, anabenya Wijnaldum. Wijnaldum Magra Firmino unapiga siki kahiri za yozi ipiga mara ya kwanza lakini inarema.
Anaona kila siku
Amejaribu kuzunguka vile vile alivyozunguka mara ya kwanza. Leicester apata nafasi kuku anajaribu lakini jamaa kwangu fanya fallback, unamwiha Thiago Alcantara, Zulia Daura Liverpool ritsi hohe 1-0 bila shaka. Beti ya kwangu tayari ndani. Beti ya kwangu
bado kauza goma bana.
Lakini bila shaka nina upatu zaidi wa kushinda kwa sababu Leicester andapata bao na akipata bao ndakala ni draw, bado nakala ni ndani. Unaria kadi bila shaka, sajili mbili ya Liverpool unamwiha kwa zinare izo Ozan Kabak center back wa Liverpool, jamaa ambaye una mita 1.86, unaria kadi ya njano.
Sawa.
Haya, bila shaka mndakala anaenda badiliko Leicester waratu, lakini pasambi ni foul. Bila shaka indakala inasongwa haraka haraka ni maana Leicester, eneo ni la hatari, eneo ni la hatari, eneo ambalo bila shaka ngirika ni Willian wa Chelsea pindi zizo, ngirikala gana gomwa mangine, bila shaka inasongwa ni Maddison.
Kare kawaida yetu.
Maddison goalkeeper wa Liverpool Alisson, unambani chakuria changu unobala unalala nao mpira lakini
Na manyangine.
mamwingine makukoti vibaya. Haya, Firmino yaza nafasi yatu bila shaka inakala ni
Na
kona Liverpool anakala anapata.
Wakati huo bila shaka ambao unazitayarisha kureherwa kona haha ana Benson Kuvina na ambaye anategea nikiwa Likoni jamvi la wageni ndani bro mpaka kieleweke, asante sana. Alafu kijana Land Rover ambaye anategea nikiwa Mnazi Mwenga nimeregea tena sawa sawa pamoja na tamati. Alafu Dula Beja anamba Magwaya ndani niko locked nikiwa Likoni sare ndo naomba. Alafu Manase Sefa namba tundi nikiwa 002 pamoja na tamati. Rafa Mkombe New Marina ndani sawa sawa, jamaa ameregea. Evans Komba anamba watch from TZ, kila laheri kwa Liverpool sawa sawa.
Haya, asante sana. Nafasi nyingine ya Liverpool akala atumai pata, lakini goalkeeper bila shaka wa Leicester City fanya kazi ya ziada kumzuilia Mo Salah kubenya sanduku la goalkeeper, sanduku ambalo ni eneo la hatari. Haya, fanya kazi mbizo katikati ya uwanja baratu Maddison. Maddison bila shaka mwagaluza, cheza na Tielemans, Barnes. Bila shaka idakala ni goal kick. Idakala ni goal kick. Haya ni matangazo safi, dakika 75 ya mchezo, Leicester bila Liverpool mwenga.
Matangazo gabisa nangu FM 101.0 Kilifi, 102.5 pale Msambweni, na Voi Lunga Lunga mpaka Tanzania 102.5, Amu 94.7, alafu Malindi 92.5, alafu mji wa Mombasa 99.5. Bila shaka mautamu nazidi kugapata. Anaenda badiliko bila shaka Leicester analavya. Bila shaka ndakala na kwambia ni badiliko rani. Tunaangalia angalia huko Cyrus, bila shaka kuna badiliko pale Perez. Wala nafasi bila shaka ya mchezaji ambaye ndakala na kwambira baadaye baadaye. Anasonga kona na Leicester City, nafasi anaipata lakini kona inavyala goal kick bila kukumbwa ni mtu. Kona inavyala goal kick. Haya.
Liverpool naomba ndakalama anabadilisha bila shaka.
Yewa kutsahama ndiye ahendo cameraman Chamberlain. La shaka udalavya mtu ambaye kamridhisha Jurgen Klopp kufikira sahihi, kwa sababu japokuwa analongoza, nafikiri sijui Barisa unalizungumzaje badiliko hili?
Ni kitu ambacho kwamba Alexander Arnold anacho, hapana, Alex Oxlade-Chamberlain anacho ni kasi. Na yule dogo Jones alikuwa na Curtis Jones alikuwa anacheza kwenye wing.
Curtis.
Kwa hivyo huyu ameingia ni kuongeza kasi kwa sababu wamepata goli lakini hana imani na goli ambalo kwamba amelipata.
Kabisa.
Sasa kuona kwamba atakuja, si kwamba anakuja kuimarisha mchezo. Lake kubwa ni kukimbia tu, aweze kutoa cross kama zitazaa magoli, ndilo ambalo kwamba watakuwa wanaliomba. Kwa hivyo anakuja kuongeza nguvu alafu na kasi pia kusaidia washambulizi pale mbele kama watapata jengine.
Kuangalia angalia kama atapata goli la pili.
Lakini kama ni kujilinda, huyu hana nguvu hizo kabisa. Hana kabisa.
Haya, asante sana. Dakika 75 bila shaka inaenda kala nauza bomba. Bila shaka Barisa suta tupate utamu hata kama dakika 5.
Oe nyinyi bana, fanya hivi Jumamosi ijayo. Jumamosi ijayo kuna game.
Haya, Cyrus, kazi kwako.
Jumamosi ijayo.
Haya, naanza na SMS mwanzo. Bila shaka Willy Msafi nategea nikiwa Matolani.
Penalty, penalty, penalty.
Penalty wanapata.
Penalty inapatikana, naona ameotesha. Cha tuone.
Huyu jamaa hii ni nje
Nje.
Hamna penalty.
bana.
Nje.
Lakini wakipewa sasa hapa itakuwa balaa, manake nje mstari.
Nje, lakini amegusiwa nje alafu akaanguka ndani.
System ambazo Mourinho amefunza baadhi ya watu.
Kwa line.
Spice mambo.
VAR wacha tuone, lakini mimi siamini kama ile ni penalty.
Ni nje, ni nje.
Spice mambo yenu sana Spice bana.
Kwenye line wacha tuone.
Mambo akina Spice hayo. Ili Bruno Fernandes apewe penalty.
Kama ingekuwa ni ile timu nyingine ingekuwa tayari penalty shapeano.
Cha tuone.
Hii akipeana atakuwa amebeba tu.
Itakuwa haramu. Amekanyagiwa nje akaanguka ndani. Anyway, VAR siku hizi inajua ina mazingaombo. Anything can happen.
Na sasa refa pia nayo hata hiyo VAR siku hizi hawaiangazii sana.
Kwanza marefari wa Uingereza wanaona ni kama ambaye wanapoteza hadhi yao. Kwa hivyo acha tumsubiri mwamuzi wa kati. Anaambia subiri, subiri.
Jamani, kama wana haraka haraka hivi wanataka kupata bao la kusawazisha. Lakini
Penalty. Foul.
anawapa ikabu.
Ikabu.
Lakini vile alivyootesha, nilikuwa nataka niseme mengine. Aseme kama ni hivyo uchawi upo.
Lakini wakitumia vizuri ile ikabu huenda ikazaa goli hapa.
Morali umeshawashuka. Kwa hivyo hiyo foul wao, manake Vardy alikuwa ameshika mpira anataka kupiga penalty, alafu ameambiwa ni foul. Kwa hivyo morali hawana tena, na hii ndio itawakata makali waweze kufungwa kwenye hii mechi.
Haya. Foul bila shaka. Maddison anakala na shughuli kira iriahu. Anareha
Mwana Leicester, mwana Leicester, Fanya kazi ya kujibu maswali ya Liverpool. Fanya kazi ya ziada kweli kweli baba. Songa foul kwa uzo zaidi na anamwaga ndani. Bila shaka ni siku ya Valentine. Jamaa wa kweu Magwaya unarikia mke wa nyumbani. Yunaenda hoteli kupangana na msana wa pindi. Yunaenda kuko unapiga simu tonao ya kaza ngwekuza. Yunaamua richa ni nyasi simba mimi. Yunapata demu ndani ya bar. Yunaukanaye. Unaenda ya kondo kwenda usiku fika. Yunalamuka ni ye mkewe zimrikia mzini.
Lakini refa alikahala.
Ndani.
Kataliwa. Limekataliwa. VAR, jamaa alikuwa amezidi mkono. Jamaa alikuwa amezidi mkono.
Mimi unaona Barisa, tangu ianzishwe VAR huwa anateta sana kina Magwaya hapa. Wakati tukiwa na coaches hapa nawaambia VAR mimi sipendi. Nilisema sipendi kwa sababu ishaharibu msisimko wa mechi.
Okay. Unaona?
Wanachora mpaka nani sijui nini yani.
Amezidi.
Imeharibu msisimko wa mechi. Manake jamaa walikuwa shashangilia tayari.
Onside.
Ndio hivyo inabidi wajipange upya sasa.
Hamna goli.
Hamna goli. Madison bana amini.
Limehesabiwa.
No, inahesabiwa.
Bao.
Hamna baadaye wanahesabu.
Ndani.
Kwa hivyo Magwaya bado yuko na nafasi.
Kabisa bana. Yaani jamhuri kia mkewe nyumbani. Unaamba unaenda kwenye Valentine upanga na msena wewe unamsakule msawe kaza. Unaambari chanire yende pata nenda pata karenji hiyo unafika hivi unapata mwingine ba fulani. Kumbani ye mkewe.
Barisa unazungumziaje hii? Manake yani bao la kutatanisha kweli kweli yani.
Ni kwa sababu ndio mpira umepita kwenye njia ya Amatei vile ambavyo amesema nini mwahitaje Kisheng Pombe.
La mchekesha Klopp.
Nimesikia Magwaya akitaja. Okay, mpira haukumgusa. Laiti ungemgusa ingekuwa sio goli. Kwa hivyo mpira haukumgusa na yeye alikuwa yuko onside, kwa hivyo bao limehesabiwa.
Haukumgusa yule mchezaji ambaye kwamba alikuwa amerombeza.
Kwa hivyo ni sare tu. Itaishia sare. Kiufupi itaishia sare.
Kwa hivyo beti yangu imeingia.
Kila mtu.
Yangu ilikuwa ni Liverpool or draw.
Si ndio hiyo? Liverpool waking'ang'ana sana watapata draw basi.
Sasa unajua Liverpool wamefunga ikaingia. Alafu or draw ndio ikaingia zaidi.
Ndio kung'ang'ana sasa.
Nyinyi mmesema ni Leicester or draw. Hapa aliyefungwa kwanza Liverpool. Haya, malizia mautamu Cyrus.
Haya, manapanda Leicester City manza pata Morales zaidi na Alisson Becker tare! Go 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 go!
Super Vardy, Jamie Vardy, yunang'ola kibendera cha golini, yunakigaluza gitaa, yunapiga wira wa Diamond, ina Koffi Olomide, yunapiga wanachukua wanaweka. Maya vile mabaya, zimaya, hesabu mbizo, hesabu za kuhama, nizo za kutia na kulavya, yani addition and subtraction. Liverpool anapigwa zaidi, ananyolwa kivala dakika 80 ya mchezo. Leicester 2 Liverpool 1.
Kosa ambalo kwamba ameweza kulifanya huu kipa, hii si mara ya kwanza anafanya uzembe kama huu.
Amefanya.
Alisson Becker ameshafanya mara nyingi tu.
Kuzecha.
Kwa hivyo kosa ambalo kwamba amelifanya, amekimbilia kutoka, mpira unakuja juu, akajua atauwai, akifika akaukosa, akakurumbana na mchezaji mwenzake Kobak yule, mpira ukamwangukia Jamie Vardy kwenye nafasi ambayo kwamba hakuna mtu unatarajia Vardy atafanya nini.
Na ndio hivyo.
Ndio hilo goli la pili kwenye dakika za kuhesabu tu, maana ilikuwa dakika 78, hii dakika 80 wanapiga goli la pili Liverpool kwa mara nyingine tena wanakosa alama 3.
Vardy ndio hivyo. Ni
Cheki jamaa anavyopiga mziki bana.
hapa hizi dakika 8 sioni kama Liverpool wanaweza, manake hawa jamaa kwa sasa hivi kitu ambacho watafanya ni kubana.
Hawawezi kurudi kwenye mchezo kwa sababu watarudi nyuma. Watarudi nyuma kama vile walivyokuwa wakicheza kipindi cha kwanza, na wasubiri kuona kwamba maanake hawana lolote la kupoteza. Tunavyozungumza hawana lolote la kupoteza. Leicester City walikuwa wanaomba sare, hivi sasa wanaelekea kupata alama 3 na ndo wataamka.
Haya, Telemann anapiga kule kwa Barnes. Barnes anapiga mbele kabisa kumtafuta Vardy karibu Raham, anatafuta vijana timu ya Leicester City lakini bado. Haya, anahola Jamie Vardy. Unahala vijana ni vijana timu ya Liverpool. Lakini refa Mbazi anamba ni foul. Anza haraka haraka vijana timu ya Liverpool, Jordan Henderson kwa kipa Alisson Becker, Alisson Becker kwa Alexander Arnold. Manapanda haraka haraka Liverpool. Arnold, Arnold, Arnold winga ya kuria kule Arnold. Anaandama ndama lakini bado.
Manahala vijana timu ya Leicester City. Anahala Madison anangira Madison kosa nafasi ya wazi kabisa. Da!
Namna yani lakini.
Una uhakika ule mpira hujavuka?
Ule mpira
Ndio hapo sasa, ndio mimi nauliza hapo.
haujavuka.
Eh?
Ule mpira haujavuka. Haujavuka, uko kwenye laini. Uko kwenye laini ule mpira. Da!
Siku ya nyani kufa mimi hiyo sina eleza. Siku ya nyani kufa kila mti wateleza.
Haya, Fabinho anapiga kwa Firmino, anapiga kairi kulia kuja kumtafuta Firmino, lakini mpira unahalwa. Maana hala fresh vijana timu ya Leicester City. Yaani mfumo ambao kwamba kwa sasa hivi wanatumia Barisa Leicester, watatumia ile counter attack tu kwa sababu wanajua Liverpool wanataka kuvamia kusawazisha goli.
Na ni pale pale niliposema kwamba safu ya ulinzi ya Liverpool haipo. Jordan Henderson ni kiungo, sio mchezaji wa safu ya ulinzi kwa namna yoyote. Kabak amekuja ni mchezaji mpya, anaanza kuchezeshwa na kiungo kwenye safu ya ulinzi. Hiyo pia inawapigisha maboya. Ndio maana hao wanajua ukipiga mpira wa juu ukifika kule ukikutana na Jordan Henderson hana mahesabu mengine. Anachojua yeye ni kupiga mpira kuondoa tu. Akiukosa basi hatari inatokea.
Ndio system ya Magwaya wanaita burutsamula. Haya, wanaingia Leicester City. Wanaingia kule pembeni kabisa, wanajaribu kutafuta bora hao, lakini manahala vijana timu ya Liverpool. Anaingia Mo Salah, anapanda Mo Salah, anavuka mstari katika ya uwanja. Anaanza na Thiago Alcantara, lakini anatoa soro mpira manahala vijana timu ya Leicester City. Tielemans anapiga kwa Maddison bado counter attack. Bora hao ananuka. Oh, go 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 go!
Kuzecha kuzigazana. Unaiwa Barnes, fanya kazi ya kutisha, fanya kazi ya ziada. Leicester City anazidi kuzipiga kifua, anazidi kumuhenesa kironda, anaye tu Liverpool, bingwa muhezi, anamupiga kumupiga namna yani babao mahau pamwenga, dakika 85 ya mchezo.
Da.
Kami ni Jurgen Klopp.
Klopp.
Unamwona kocha mwenyewe anakuambia kwa nini mnaacha defense wazi?
Namuona Klopp. Mnaacha wazi kabisa.
Sasa na makosa ni yake, atawalaumu wachezaji, lakini ukiniuliza mimi tactically yeye ndo mwenye makosa.
Na lakini makosa ni yake kwa sababu kabisa.
Angalia nafasi ambayo kwamba ilikuwa imeachwa wazi pale na anaitwa nani huyu mchezaji mpya Obak.
Obak.
Ako open, akigeuka mpira umeshafika, unakimbiza upepo. Huyu Barnes ni winger, ana kasi.
Kabisa.
Alafu kipa anajua wazi atatoka kuja kutafuta kujitetea, amekuja kukava kwenye mchuma mmoja, imepigwa kwenye mchuma mwingine. Hakuna lolote ambalo kwamba atafanya.
Nafikiri hii defense, hii connection ya Henderson na Kabak yavuja.
Henderson kitu ambacho kwamba mtu anafaa ajue ni kiungo, sio beki. Kwa hivyo hawezani na nguvu ya kukaba kwenye defense. Hilo tu.
Alafu pia Fabinho naye kwa sasa hivi ameamua kupanda sana.
Na ujue kwenye benchi hawana beki.
Haya, wanamuingiza Shaqiri.
Afanye nini?
Amalizie mchezo, labda anaweza kukomboa bao mbili hizi. Huwezi jua.
Yaani unamtoa Georginio Wijnaldum unamuingiza Shaqiri.
Na hao jamaa pia wanafanya mabadiliko mawili pia.
Haya, huyu ukimwangalia kama si kiungo mkabaji, basi ni beki ambaye kwamba anakuja kujaza sehemu ya kujilinda zaidi. Huyu ambaye kwamba ameingia kwa upande wa timu ya Leicester City.
Chadur anaingia, anamtoa Tielemans na moja kwa moja tu ni jamaa wa kukaba, kiungo mkabaji.
Ni kiungo mkabaji. Ni kiungo mkabaji. Amekuja kusawazisha mambo kwenye dakika 4 ambazo kwamba zimesalia. Kwa kizungu anamuita destroyer tu. Yeye kazi yake ni
Kuboronga.
Karibu na kuslowisha hiyo game.
kuharibu mchezo usitiririke. Basi hakuna kitu chengine ambacho kama anakuja kukifanya. Mbona muingiza Shaqiri manguvu ya miguu, bado dakika 3 anakuja kusaidia na nini?
Haya. Mimi nafikiri Shaqiri angeingia mapema, labda pengine zile gusagusa zao pengine labda wangekuwa wamepata goli.
Kosa ambalo kwamba amelifanya, mi si mkufunzi, lakini kumuingiza Alex Oxlade-Chamberlain lile lilikuwa likosa, japo alikuwa amekuja kuongeza kasi. Wazi angetafuta kumtoa Roberto Firmino mbele kuweza kuingiza mtu ambaye kwamba atasaidiana na Sadio Mane na Mo Salah, lakini yeye ndo kocha bana. Acha tuone itakuwaje.
Haya, dakika 3 zimesalia hizo, tuone watafanya nini. Leicester mabao mahahu, Liverpool bao mwenga. Wakati huo bila shaka mchezaji
Injury
wa Leicester City atsini hali yao bila shaka
Ayoze Perez, anaitwa Perez.
Perez bila shaka atsini hali yao kwa upande wa timu ya Leicester City.
Urolema utuganda kalaga nendazi hari yaho. Da. Ayoze Perez ama ni kimbinu cha kutafuta kupoteza muda.
Inaitwaje? Mwaita hamstring ama ni nini ile imevuta?
Hamstring tu.
Ile imeshavuta ile.
Msuli tule wa nyuma paja, unajua ukivuta ndio hivyo uwezi.
Ushavuta na yule mchezaji si alitokea Newcastle? Hiyo amekuwa na hiyo shida. Lakini ule jamaa alitatiza mpira hata kama hakuugusa alitatiza mpira.
Ile bao ya pili.
Bao ya kwanza ya Maddison.
Bao ya kwanza ya Maddison.
Alitatiza, ndio hakugusa mpira lakini alimtatiza kipa.
Sijui watasemaje wakiangalia angalia shirikisho la soka bila shaka.
So kisheria
Tuone watasemaje kule FA, manake wakati mwingine huangalia pia. Na,
Wataangalia lakini kisha damage ishatokea.
hawatapewa alama lakini ndio hivyo.
Ayoze Perez ndio ile ni injury.
Injury ile.
Ile ni injury.
Ndio hivyo, tuone dakika moja iliyosalia watafanyaje hao jamaa.
Hamna kitu.
Huwezi jua wataongezwa ngapi na wakikomboa labda miujiza.
Hamna, hata wakaongezwa 10 hawarudi kwenye game.
Haya.
Labda wakaroge.
Jamaa anaingia nani huyo? Mendy.
Mendy.
Mendy ndio huyo. Kwa nafasi ya Perez. Haya, Jordan Henderson nyuma kwa Alisson Becker. Ni Liverpool yao manajaribu kubambanya bambanya kuona kana marapata rahiri angalo mazusire aibu. Piga nyuma kabisa kule kujaribu kumtafuta Jordan Henderson, Henderson kwa Thiago Alcantara, Alcantara kwa Alisson Becker. Back pass ziriaho. Haya. Manaza Liverpool. Panda Liverpool kuku kujaribu kumtafuta bila shaka ni Fabinho, lakini unambola konzoro mpira undakalana wa kurushwa kuliko kaza mlango wa timu ya Liverpool. Jurgen Klopp bado kaza amini dakika ya 90 na ina nukia nukia hali yao. Na inangira dakika ya 90. Bado Leicester City maboma hahu, Liverpool bao mwenga manangezo dakika 5 miujiza inda kala ama inda kunda kalani. Haya. Chedora anapiga kiswaro lakini unauswa manangira Liverpool. Sadio Mane, Sadio Mane lakini refa Mbaze anamba ndindi azachezerwa vibaya bila shaka unaokana ni foul kuliko kwa mlango wa timu ya Liverpool dakika 90 ya mzazigo. Bado Leicester City maboma hahu, Liverpool bao mwenga uwanjani wa King Power. Matangazo safi ndani ya Msenangu FM 99.5 mjini Mombasa, 92.5 maeneo ya Malindi na vitonyesha kwa gana mwenga na mwenga kitu 0 ni maeneo ya Kuro Kilifi, bila shaka manaopata kabisa loud and clear kabisa. Haya, anaanza bila shaka Kasper Schmeichel kwa upande wa timu ya Leicester City, piga nyire kabisa kujaribu kumtafuta Vardy, unahura kichwani mwa Jordan Henderson, anaanza na Alisson Becker, Alisson Becker anauhala, anaanza na Fabinho, Fabinho anapiga kule kwa bila shaka Shaqiri, Shaqiri anapiga pembeni kujaribu kumtafuta bila shaka Mo Salah, Salah anangira Mo Salah mboza cross kwa bila shaka vijana timu ya Liverpool bado kutesa tesa leo kwenye mlango wa timu ya Leicester City, lakini bado inabidi maanze nyuma kabisa. Haya, Henderson kwenye duara la mviringo wa katika ya uwanja anapiga kwa Fabinho kuku pembe ya moto kabisa kuku, anaanza kairi na Firmino, Firmino anapiga unapiga pembeni kuriahu kwa Arnold. Haya, kwa Salah, Salah anajaribu kuboza cross lakini bado yani Leicester City mazamu ama uye nyuma kabisa mato kubana tumanake manamanya mabao mahahu ala matahu. Haya, baragira Liverpool. Haya, bado Liverpool bado sana. Bado Fabinho bado, lakini da bado sana, bado sana. Oe. Dakika ya 92 ya mzazigo, Leicester City mabao mahahu, Liverpool bao mwenga.
Mi nafikiri Liverpool azilogo yatu kwamba Jurgen Klopp wamba ukala sisi kama Liverpool nafikiri huzishindwa ni ku
Kukuhera kombe.
asa mimi mtengezani be
Yani
leo la vyani walkover
ndabidi malashe walkover lakini
kuri kwa aibu za sisi unapigwa 4-1 unapigwa 3-1 next game
5-1. Haya.
Haya, Kun Aguero 10 namba Manchester City sare then Liverpool win.
Haya viza koseka lakini.
Viza koseka bila shaka. Bila shaka konze yeye.
Konze kare. Haya, hulole kunendaze.
Haya. Dakika nafikiri zinasiri zidi kusira ni za VAR eh?
Za VAR ziriaho, za VAR.
Haya.
Haya, Madison anapanda. Anapanda, anatesa, manatesa Liverpool, Leicester City. Manangira anajaribu kumbuza cross kumtafuta Vardy lakini anazamzima mzima na hala Alisson Becker. Anaanza haraka haraka bila shaka kwa Fabinho. Fabinho anaanza na pole pole. Anapanda, anapiga kwa Jordan Henderson, Jordan Henderson. Anapiga pembeni kuku kujaribu kumtafuta Sadio Mane, Sadio Mane Msenegal, Sadio Mane, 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 Mane. Mbauza kuria huko anapiga kari kwa kuna halo ni vijana timu ya Liverpool, manapanda. Liverpool piga kwa Thiago Alcantara. Piga kuria hu lakini bado Manangira Liverpool anaza mzima mzima John Evans na Hussein hatari kwa upande wa timu ya Leicester City. Dakika ya 98 inangira hali yao bila shaka. Bado Leicester machere kutamba kutamba mabao mahahu. Liverpool bao mwenga. Brendan Rodgers bado achere mwana mlume haha. Fabinho. Haya kwa Mane, kwa Firmino. Manahala Vardy, Tielemans. Manahala kare Liverpool. Piga pembeni kwa Alexander Arnold. Mbola konzo ro mpira ndakala ni kona manapata dakika ya 98. Barisa kuna hope kweli kwa hii kona, angalau wapate bao la pili au jamaa.
Aisha toka bana. Hakuna bao zaidi ya 3-1. Liverpool ni wasalimu amri. Na waangalie sana huyo ambaye kwamba yuko chini asije akashinda. Maana wataanza kushuka kama wale wengine wakwenda kuchimba mafuta Arabuni.
Haya.
Arsenal.
Unakera mtu mahali fulani, kuna jamaa anajiita defender atapiga.
Hii si kweli? Ni kweli.
Kuna defender, kuna Danton.
Wewe unapoteza mechi mfululizo, mechi imekwisha.
Jamaa, mechi imekwisha ndio hivyo. Leicester kidedea mabao 3-3.
Haya, wakati huo Emmanuel Katano namba kala Leicester wamenipatia do leo.
Sasa unaona Magwaya sasa, yani jinsi, yani tushakwambia mambo yakiwa hivi yako hivi.
Kwambia nyuma.
Ni sawa, mpira udunda siku zote. Juzi nilitabiri vikawa vyangu, vyenu vikaenda kombo. Leo sawa.
Kwa hivyo
Ushindi unaozungumzia vipi Barisa? Ushindi
ushindi wote huu unamlaumu inaitwa Jurgen Klopp ama anaitwaje?
Jurgen Klopp.
Jurgen Klopp na kikosi chake ndio ana mapungufu ya wachezaji hususan katika safu ya ulinzi, lakini vile vile tulivyosema ilikuwa ni kwamba either Leicester City washinde ama Liverpool wakipigana sana ni sare, na imetokea tu Leicester City wameweza kushinda na hivi sasa wamekwea mpaka nafasi ya pili. Kibarua kiko kwa Manchester United kutafuta ushindi kwenye mechi yao ya kesho ambapo kwamba watakuwa wanacheza ndio warudi tena katika nafasi yao ya pili. Sawa sawa. Lakini kikubwa ni kwamba mpira Leicester City ukiangalia kipindi cha pili wamepata mashuti 5 yaliyolenga lango. Na hayo mashuti 5 yaliyolenga lango yote ndio yamezaa matatu yamezaa magoli. Kipindi cha kwanza walikuwa na shuti moja tu ambalo kwamba lilikuwa limelenga lango, lakini safu ya ulinzi ya Liverpool, hata kuna mmoja naona ameuliza kama walinzi wa Liverpool wameweza kuwekeza ama wamebeti. Ni kitu ambacho kwamba kinakupa kinakuonyesha udhaifu kwenye safu ya ulinzi ya Liverpool. Kuanzia kipa, kuna goli pale ambalo kwamba limefungwa na Jamie Vardy, makosa yalikuwa yake kutoka mapema, alafu kuna jua umekuja hamcommunicate na mchezaji mwenzako, wamekurumbana, wameanguka, Jamie Vardy amebaki na empty net, akafanya kupress, ngoma ikaingia ndani. Lile goli la Barnes ni makosa pia ya ulinzi wa Henderson na mchezaji wao mpya huyu Kabak, Mturuki huyu. Kwa hivyo ukiangalia magoli yote ni safu ya ulinzi tu ndio ambayo kwamba imeweza kuchangia pakubwa kwa Liverpool kufungwa.
Bado safu ya ulinzi bado inahusika.
Na kama unaangalia msimamo wa ligi hapo, unafaa kuangalia ambaye yuko chini ya Liverpool Ana alama ngapi?
Ni Chelsea. Chelsea ana alama 39 akipata
Amecheza mechi ngapi?
Mechi 23.
23.
Kwa hiyo bado wako na mechi moja na atacheza Jumatatu dhidi ya Newcastle.
23. Na kwa hivyo akishinda anapanda ama anapanda?
Anapanda juu ya Liverpool.
Basi.
Akishinda anapanda juu ya Liverpool.
Alafu namba huyo mwingine ana alama ngapi?
West Ham ana alama 39 vile vile, akishinda anapanda juu ya Liverpool.
Mwingine ana ngapi?
Everton alama 37, akishinda mechi zake alizo nazo kibindoni, yani huyu atapanda juu ya wote.
Anapanda juu, anapanda, anakwenda mpaka alama 40, sio? Haya.
Huyu amecheza mechi 21 Everton, ha?
Ana alama 37.
Ako na mechi mbili.
Si mechi mbili, tatu.
Tatu za kiporo.
Liverpool ana alama 40. Kwa hivyo unaona, yani ikatokea hizi timu zote ziko chini wakashinda, huu Liverpool kama hatafika namba 8 mniulize.
Amefika namba 8 tayari, kwa sababu ukizungumzia inayofuata pale ni Tottenham. Wako na alama 36 baada ya mechi 22, wako na mechi mbili za kiporo ukiwalinganisha na Liverpool.
Sasa
Kwa hivyo wanaweza fuata Arsenal, Liverpool.
Hata Aston Villa nao pia wako na mechi tatu za kiporo, kwa hiyo bado wako mashakani.
nimekwambia.
Ligi ni ngumu.
Nimekwambia yani kwa ufupi huyu akikaa vibaya Klopp atashindana na Arteta, na ni aibu kwake kushindana na Arteta. Arteta huyu ndo msimu wake full ambao kwamba anauanza.
Huyu bingwa mtetezi.
Watakwenda kuchimba mafuta huko pamoja. Na sijui Uingereza hakuna mahali kwa kuchimba mafuta, mafuta anachimba Uarabuni.
Ukiangalia hii msimamo wa ligi, ukiangalia ni Manchester City peke yake ambao wako na mwendeleo mzuri. Mechi 5 mfululizo wamepiga mtu. Lakini hao wengine na Chelsea. Chelsea pia anajaribu.
Na huyo leo anacheza na Tottenham. Tottenham utaniambia wewe.
Na?
Utaniambia atakachofanyiwa leo.
Mourinho atalala.
Mourinho ana kiburi, ana jeuri, ashaipigwa goli 6 na Pep kwenye ligi ya La Liga wakati mmoja tena Bernabeu.
Lakini bado
Sasa leo atakuja atake kuonyesha kwamba huyu jamaa anamuweza. Sasa hilo ndo kosa atakalolifanya. Zikipungua sana na pale ni Etihad. 3 ni kidogo.
Sawa, acha tuzame tupate matangazo ya biashara kidogo, alafu tukiregea tuangalie yale ambayo kwamba yanatayarishwa kwenye chumba chetu cha habari, alafu tutazidi kuendelea mbele.
Haya.
Usiende mbali.
Shawa ni sawa ukishawa na sawa.